Kumbe wewe Alex umenipangia.
Wakili Titus Makano,
Lazima tujitetee.
Naam.
mwanalinda Mwananchi,
Halisi.
Na mimi ndio Director of Legal Affairs na Deputy Spokesperson wa Linda Mwananchi.
Director of Legal Affairs and Deputy Spokesperson.
Yeah, spokesperson ni Caroli Omondi, mbunge wa Suba.
Ndio. Aha.
So tunasaidiana nao hapo tukihakikisha kwamba masuala ya Linda Mwananchi yanaenda vizuri kabisa.
Ndio.
Naam.
Sasa kama Deputy Spokesperson wa Linda Mwananchi, nimemsikia Collins Lusweti hapa akisema kwamba kuna tangazo kubwa linakuja katika kipindi cha kama mwezi mmoja na Sifuna atakuwa na tangazo.
Correct. Naam. Naam.
Tangazo gani kubwa ambalo mnapania kuwapatia wananchi? What is it about? Is it about forming a party? Is it about Sifuna kutangaza kwamba atawania urais? Ama is it about Linda Mwananchi kusema kwamba wanataka kufanya kazi officially na United Opposition? Ili tangazo kubwa linakaa la nini hili?
Bwana Lusweti sijui ametoa wapi huo ujumbe, lakini kitu ambacho najua ni kwamba wiki lijalo, Jumapili tutakuwa Ol Kalou tukiendelea tarehe 12 mwezi wa 7.
Okay.
Tutakuwa Ol Kalou tukiendelea na shughuli zetu za kisiasa, kuendelea kulipa vuguvugu letu la Linda Mwananchi upeo na umaarufu katika taifa la Kenya. Alafu baada ya hapo tutakuwa sasa Western region ya Kenya. Tutakuwa Trans Nzoia na tutakuwa Bungoma. Trans Nzoia tutakuwa tarehe 25 mwezi huu, alafu tutamalizia Bungoma tarehe 26 huko kwa kina Sifuna kwenyewe.
Okay.
Mahali ambapo watu wanasema sisi sasa ndio kuna Sifuna, huko kuna Sifuna wengi sana. So hiyo ndio program ambayo inakuja. Lakini baada ya hapo tutakuwa na matangazo. Of course matangazo yatakuja, lakini singependa kusema kwamba tutakuwa na matangazo haya. Ni vizuri mkisikia kutoka kwa Sifuna mwenyewe.
Okay.
Naam.
Kuna vitu vile ambavyo nataka uclarify.
Naam.
Mtakuwa Ol Kalou. Unajua Ol Kalou kwa hivi sasa imechemka, kuna by election inakuja pale vile.
Naam. Yes. Kuna by election, yes.
Are you going to campaign for a candidate maybe?
No,
Kuna candidate mnaenda kuweka nguvu zaidi upande wa Ol Kalou ama ni pita pita tu zenu tu za Ol Kalou?
no,
Maana najaribu kujiuliza why Ol Kalou wakati huku kuna by election upande wa Ol Kalou.
sisi Linda Mwananchi. No, sisi tunaenda kushughulikia masuala yetu ya kulipa vuguvugu letu umaarufu.
All right.
Kwa sababu hii ni shughuli ambayo huwa tunaifanya katika muda wa kama wiki mbili ama chini ya wiki mbili.
Okay.
Unakumbuka tumekuwa Kisii juzi, ule wakati mwingine tulikuwa Thika, kuna wakati tulikuwa Nakuru.
Ndio. Ndio.
So ni shughuli ambazo tunaendelea na shughuli ambazo tunafanya kutembelea maeneo tofauti tofauti ya counties ni kujaribu kusikiza raia wanataka tufanye nini.
Kwa hivyo. Kwa hivyo Ol Kalou ilikuwa katika ratiba yenu.
Tunapata maoni. Ilikuwa katika ratiba yetu.
Na mkiwa Ol Kalou hatutasikia.
In fact ingekuja hata kabla ya Thika na kabla ya Kisii. Tulikuwa na hilo pendekezo wakati tulikuwa Mombasa.
Okay.
Wakasema tuende Ol Kalou, lakini kulingana na ratiba ambayo tulikuwa naye ikapangwa itakuja baada ya Kisii.
Hebu nikuulize.
Huwa unaona kila siku kwamba mkienda pale kuna ule host. Kuna host wa eneo ile.
Yes.
Who is hosting you upande wa Ol Kalou?
Now
Who is your host wa Ol Kalou?
unajua sasa upande wa Mlima Kenya tumekuwa na viongozi ambao wamekuja.
Ndio. Ndio.
Na hivi majuzi kabisa mmeona Governor Irungu Kang'ata akiwa ameungana na sisi.
Ndio. Ndio.
Na amesema ya kwamba sasa yeye ni mwanalinda mwananchi na yuko hapa.
Ndio.
So kwa sababu Ol Kalou iko katika eneo la Mlima wa Kenya, yule sasa ndio ambaye si county yake, lakini si county yake, lakini unajua ni kiongozi shupavu na kiongozi ambaye anaheshimika sana katika eneo la Mount Kenya.
Exactly. Lakini si county yake. County yake ni Murang'a. Ndio. Ndio.
Na pia kuna dada yetu Pauline Njoroge ambaye huwa ana coordinate mambo ya mlima, mambo ya Mount Kenya.
Ndio.
So hao ndio watu ambao watashughulikia mipango yote tukiendelea mbele.
Alright. So ndio tawa host Ol Kalou.
Hao ndio watatuhost na pia kuna viongozi wengine ambao wengi watakuja.
Okay.
Unajua tunapoendelea kupanga mikutano yetu, viongozi wengi huwa wanakuja na wanaungana na sisi.
Ndio. Alright. Cha pili tu kidogo Alex, cha pili confirmation ambayo nataka ukonfirmie msikilizaji kwa hivi sasa.
No. No, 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 no.
Maanake Sifuna anaongelewa sana pale.
No.
Is he the official leader of Linda Mwananchi? Mheshimiwa Sifuna.
Vile alisema juzi, alikuwa na interview juzi.
Ndio.
Na akasema Linda Mwananchi ni vuguvugu la vijana.
Ndio.
Na akasema ya kwamba vuguvugu la vijana hivi ili vijana wanapokuwa na mazungumzo yao ni hao wanakaa na wanapeana uongozi.
Ndio. Okay.
Na akasema ikiwa vijana wamesema yeye ndiyo kiongozi, basi yeye ndiyo kiongozi.
Alright.
Lakini humo ndani tuna viongozi wengi. Kuna Babu Owino, kuna James Orengo, kuna Senator Richard Onyonka, kuna Clive Gisairo, kuna wabunge wengi, kuna wabunge wengi.
Kabisa. Ndio. Ndio. Kabisa. Wapo kina Danson Mwashako nini wako pale ndani.
Yes. Dance wako wengi.
Ndio mimi nataka uconfirm.
Naam. Naam.
Is he right now the official leader of vuguvugu la Linda Mwananchi?
Tunaweza sema is a de facto leader.
De facto leader.
Yeah, kwa sababu ukiangalia hata katika ratiba ya mazungumzo, yeye ndio kiongozi huwa anayezungumza wa mwisho na anamalizia kila kitu.
Ndio. Alright. Alright, kulingana na protocol.
Kulingana na protocol.
Hata nikiangalia siku hizi sitting arrangement yake namuona yeye ndo anaketi katikati pale, you know.
Yes. Katikati, hata microphone unaona wakati anasimama analetewa yake.
Alright. So ni kuamua ni okay.
Yeah. Yeah. So yeye ndio kiongozi.
Okay.
Unajua dalili ya mvua ni mawingu.
All right. Haya. Makanu, kuna swala umesema hapa kwamba mmekuwa mkizunguka katika taifa la Kenya kusikia wananchi wanasemaje, kusikia maoni ya wananchi, kutaka kujua mwelekeo, yani mmekuwa mkitafuta kuwasikiliza.
Naam. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hadi kufikia sasa mmetembea katika town nyingi nchini Kenya,
Tumefanya kama rally za 10 hivi.
kama 10 hivi.
Kama 10 hivi.
Hadi sasa mmesikia wanasemaje wananchi?
Hadi sasa tumesikia kwamba wanataka gharama ya maisha irudi chini.
Okay.
Tumesikia kwamba Wakenya wanataka masomo iwe ya bure katika shule za public schools, secondary schools na primary school, public primary schools na secondary schools.
Okay.
Wanataka masomo yawe ya bure.
Ndio.
Wanataka ule mfumo wa university funding ambao ulikuwa unawezesha hata mtoto wa maskini urudishwe.
Okay.
Wanataka hali ya afya iwe bure kabisa, mambo ya SHA, mambo ya SHIF yatupiliwe mbali.
Okay.
Wakenya wanataka payslip zao zikuwe rescued. Ushuru ambao umewekwa kwa payslip ya watu ambao wanafanya kazi uondolewe. Vitu ya housing levy, hizi vitu za SHA vile ambavyo zimewekwa kwa payslip za watu wengi, wanataka ziondolewe. Wakenya wanataka mali ya umma ambayo imeibwa kwa muda mrefu na watu ambao wamepewa nafasi ya uongozi, wanataka hiyo mali irudishwe. Na Wakenya pia wanasema tuwe na hali ya usalama katika taifa, tuwe na heshima na katiba yetu na rule of law.
Okay.
Mambo ya utekaji nyara, mambo ya vijana kuuawa kiholela holela ya kwishe, na mwishowe orders zinazotoka kotini ziheshimiwe. So haya ndio mambo ambayo tunaendelea kupata.
Okay. Hao ni Wakenya wanasema hivyo.
Hao ni Wakenya wanasema.
Hao ni sio nyinyi Linda Mwananchi mnasema.
Sisi sio sisi, sisi tu ni kama watumwa.
Ni Wakenya.
Wakenya ndio wanasema hivyo.
Haya, umeongelea hayo.
Wanatupatia huo.
Wakenya katika siasa wanaongelea, wanataka nani asimame katika siasa. Katika hiyo mikutano bila shaka pia mmekuwa mkiuliza mngependa kuona nani akitawala taifa la Kenya baada ya 2027. Bila shaka mmeuliza hayo maswali. Wangependelea kumuona nani?
Na ndio maana wanasema sisi ni Sifuna. Bila shaka wanataka Sifuna awe kiongozi, kwa sababu Sifuna ni kiongozi ambaye amechipuka wakati ambapo Wakenya wanataka kiongozi ambaye hajakuwa na madoadoa au dosari yoyote ya uongozi, corruption, ama hajakuwa na kashfa yoyote. Wanataka mtu ambaye atawapatia azma na ari ya kutoka kupiga kura, ya kwamba huu ni mwamko mpya, huu ni mwanzo mpya. Na huyu Sifuna ana represent huo mwamko mpya ambao Wakenya wanataka. So tunapotembea, Wakenya wanatuambia sisi ni Sifuna, na wanataka Sifuna agombee kama urais, na wanatuambia ikiwa tutajiunga na wenzetu wengine ambao wako kwa upinzani na tutengeneze muungano vizuri, yeye akiwa kinara wetu, saa 2 asubuhi tutakuwa tumeshinda William Ruto na kura zaidi ya milioni 2.
Wangependelea mjiunge na United Opposition wa Kenya mkiongea nao?
Of course wanataka, kwa sababu unajua sisi wote tumekubaliana hesabu ambayo itawezesha Wakenya kumpeleka William Ruto nyumbani ni hesabu moja tu. Lazima tumpatie kiongozi mmoja wa United Opposition. Hatutaki tufanye makosa ambayo opposition ilifanya in 1992 and 1997. Unajua 1992 Moi angepelekwa nyumbani mapema sana, lakini kwa sababu Moi alishinda kura na less than 30%, na ungepata opposition yote kura zao zilikuwa more than 60%. So tunajua na tumesoma historia, hatuwezi fanya haya makosa tena. Tunataka tufanye kama 2002, tukuwe na wagombea wawili, tumwekee William Ruto hapo mgombea mmoja, na hivyo ndiye atakuwa ameenda nyumbani.
Na Wakenya wanatuambia hivyo. Na Wakenya wametuambia pia yule mtu ambaye atajifanya anaenda kando na vile masharti ya Wakenya wamepeana, watajua huyo ni mtu wa Ruto.
Watajua huyo ni mtu wa Ruto.
Watajua huyo ni mtu wa Ruto anamsaidia kurudi State House.
Kidogo tu tuweze kusikia kwanza sauti yake Mheshimiwa Edwin Sifuna.
I am going to organize a major meeting. Mheshimiwa Natembeya has told us we start in Trans Nzoia. Tutakuja Trans Nzoia Jumamosi, Jumapili tuingie Posta Grounds. Nilete viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wa walimu wako hapa, tulete kila mtu, hata viongozi wa kanisa. Ile kitu mtaniambia niseme, nitaenda kusemea Nairobi. Munanielewa? Munanielewa? So I just want you to be patient this month.
Sauti yake Mheshimiwa kwamba itaanzia Trans Nzoia. Kwa hivyo ni katika ile kumhusisha mwananchi kutoa maoni yake. Kina mama watakuwepo pale. Ushaona, umesema kwamba itakuwa ni safari ambayo kidogo inapiga upande wa magharibi mwa Kenya pale vile.
Kabisa.
Na umetaja pia Ol Kalou. Kuna swala pia la mfadhili pia linazungumziwa sana, Mheshimiwa Titus.
Naam.
Nani anafadhili haya yote? Mfadhili ni nani?
Naam.
Wa Linda Mwananchi, because everything that is happening require money. Mfadhili ni nani?
Linda Mwananchi iko na zaidi ya wabunge 10.
Zaidi ya wabunge 10.
Hawa wabunge mnajua wanalipwa mishahara.
ndio Ndio kabisa.
Vizuri. Sio watu, sio akina Yahe, ni watu ambao
It's true.
Mimi nikiwa deputy spokesperson wa Linda Mwananchi, mimi ni wakili wa miaka mingi na tajriba.
Pesa unayo.
Kidogo nashukuru Mungu.
Ndio.
Mimi si maskini. Na tunapofanya hii mikutano yetu, sisi wenyewe huwa tunachanga pesa.
Okay.
Na hizo pesa sio za kuenda kupatia watu. Ni pesa za kuweka mafuta kwa gari.
Ndio.
Pesa za logistics hapa na pale kidogo, kwa sababu huwa tunaweza fanya hosting kidogo kwa hoteli mahali tunakutana gumzo, kupanga vile mkutano wetu utakuwa na mambo kama hayo. So kwa kulingana na vile shughuli ambazo huwa tunafanya, hauhitaji pesa nyingi.
Alright.
Vile ambavyo watu wengi katika taifa hili letu wamekuwa wakisema. Na utakumbuka kwamba wale watu ambao wanasema kwamba unahitaji pesa mingi ni wakora na matapeli ambao wametumwa kuhakikisha kwamba mtu wa kawaida asiwahi fikiria kwamba anaweza kuwa katika uongozi.
Kwa sababu uko katika Kwa sababu uko katika
So pesa ambazo unahitaji sio nyingi, Mwashumbe.
Kwa sababu uko katika kamati ya kupanga.
Naam.
Wewe kama Mheshimiwa Titus, bila shaka budget wewe unaichungulia.
Naam. Naam.
So kwa mfano kama budget tu yenu tu ya Kisii ni kama budget ya pesa ngapi?
Naam. Huo kitu ambacho huwa tunasema chini ya kama ngapi? Chini ya kama shilingi 500,000 600.
500,000.
Yes, haipiti hapo.
Magari yote Kisii na kadhalika, nini 500,000.
Sio magari kidogo, yes. Sio pesa mingi bana.
So
Alafu unajua kitu ambacho unahitaji, kila mtu anaweka mafuta kwa gari yake.
Alright.
Hatuhitaji stadium most of the hiyo podium, kila mtu anasimama juu ya gari yake na vipaza sauti viko. So hatuhitaji pesa nyingi.
Kwa hivyo at any given time wananchi wanafanya mkutano huwa 500 inatumika.
Unajua No, si ati ni lazima hapa.
Laki 500.
Hata sometimes inaweza kuwa chini hapa.
Alright.
Because unajua sisi tunapoenda mikutano yetu hatupatii watu pesa, hatupatii watu uniforms, hatununulii watu kofia.
Ndio.
Umeona mikutano yetu, hatupatii watu t-shirts na uniforms.
Ndio.
Ukijaribu kuangalia mikutano ingine ya UDA na wale ODM wa Linda Ground, Linda Tumbo, utaona wamepatia watu uniforms.
Okay.
Sisi hatupatii watu uniforms.
Alright.
Zile pesa ambazo sisi tunahitaji ni za kuweka mafuta katika gari zetu na tunaenda.
Jina la Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta limetajwa sana katika kama ndio mfadhili mkuu katika Linda Mwananchi.
Naam. Naam. Tunamtafuta sana Mwashumbe, na kama kuna uwezekano unaongea na yeye, mwambie tafadhali tunahitaji hizo pesa.
Okay.
Kwa sababu hizi pesa tu tunataka tusaidie Wakenya. Tunahitaji sana.
Kwa hivyo don't mind.
Tunamtafuta.
Nyinyi hamwezi kujali yeye kukuja kama mfadhili wenu.
Ni Mkenya yeyote, kwa sababu hizi pesa nyingi ambazo unaona watu wako nazo ni pesa za Wakenya.
Maybe mmejaribu kumwongelesha ama kuna mazungumzo kati yake na Mheshimiwa Rais mstaafu?
Sisi hatujamuongelesha, lakini No, Hatujamuongelesha na hatumtafuti.
Ndiyo.
Lakini ikiwa kuna mtu wa neema nzuri kama wewe Mwashumbe, tafadhali unapokutana naye, manake unajua wewe pia ni mtu mkubwa.
Ndio.
Mwambie kama anaweza kutuletea ufadhili tutakubali, manake hizo ni pesa za Wakenya.
Sasa hivi hajawafadhili kwa sasa hivi.
No, hajawatufadhili.
Na kwa sasa hivi hamna mfadhili mwingine yoyote.
Wafadhili ni wa Kenya na pesa ambazo sisi wenyewe tunapata kulingana na kazi ya mikono yetu. Lakini ikiwa Mwakideu, manake nyinyi ni watu wakubwa pia, mnaweza kutuletea ufadhili. Na pia unajua tuko na website yetu na paybill hapo. Wakenya wanatuma pesa.
Titus, kuna swala hapa ambalo limeleta kizungumkuti katika Linda Mwananchi.
Naam.
Na we mwenyewe umesikia Mheshimiwa kwa mfano Caleb Amisi, mbunge wa kutoka Saboti kule, yeye amesema kwamba ikiwa Linda Mwananchi itajiunga na United Opposition, yeye atatoka na ataanzisha vuguvugu jipya.
Naam. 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 Naam.
Na yeye anasema kwamba mpango wa Linda Mwananchi ilikuwa ni kuangazia Wakenya wengine wengi ambao walikuwa wameachwa nje katika mpango wa United Opposition na mpango wa Kenya Kwanza. Kuna Wakenya tu fulani walikuwa hawana haja na United Opposition na walikuwa hawana haja na Kenya Kwanza. So hapo katikati ndo Linda Mwananchi ilikuwa imeingia na ikapata hao Wakenya wote na wakawakumbatia.
Naam.
Anasema ikiwa basi Linda Mwananchi itatoka tena katika huo mpangilio iende United Opposition, itapoteza Wakenya wengi sana.
Naam.
Kwa hiyo yeye atatoka na ataanzisha vuguvugu lake jipya. Kwa hivyo inaonekana kwenye Linda Mwananchi tayari kuna tokota, kuna watu ambao hawataki muingie katika United Opposition. Kweli urongo?
Singependa kuzungumzia Mheshimiwa Caleb Amisi manake hayuko hapa kujibu maswali, lakini kwa sababu sasa umeniuliza, itabidi nizungumzie kidogo. Kwanza kabisa, kidogo nina kinzana na yeye kwa maswala machache. Unajua wanaposema kwamba Linda Mwananchi haifai kuungana na viongozi wengine wa United Opposition, na haswa anamlenga sana Rigathi Gachagua.
United
Lakini kama wiki 3 hivi United Opposition walikuwa Kitale, Trans Nzoia. Na yeye ndiye alikuwa miongoni wa wale ambao walikuwa wanatembea nao. So kidogo hapo anatutatanisha pia. Kwa mkono mmoja anasema tusiungane na hawa, lakini wakikuja Kitale yeye ndiye ako na wao. So hatujui sasa anasimama wapi. Sijui kama uliona.
Sikuona hiyo, ilinipita kidogo.
Alikuwa pamoja na Mheshimiwa Eugene, kina Matiang'i na Gachagua walikuwa huko Trans Nzoia, United Opposition.
Okay.
Yeye alikuwa katika msafara. Haya, jambo la pili. Sisi wote tumekubaliana ya kwamba ikiwa tunataka kuipeleka hii serikali ya Kenya Kwanza nyumbani, watu wote ambao wanasema ya kwamba hatuwezi vumilia Mheshimiwa William Ruto kuendelea kuwa kwa uongozi zaidi ya 2027, wanaungana wote na wanakubaliana lazima waungane. Na ndio unaona watu wote ambao wanampinga William Ruto, si kwa sababu wanamchukia, wanampinga kwa sababu yeye ametoa ahadi nyingi sana ambazo hajatekeleza. Mambo ya utekaji nyara yanaendelea, wizi na ufujaji wa pesa za umma unaendelea, mambo ya masomo siku hizi hata masomo ni kama ni bahati, mambo ya afya SHA. Leo nimekuwa nikisoma gazeti, kuna kampuni inaitwa kuna kampuni Apiero na Finspring ndio wana control hiyo digital platform ya SHA. Ile hali hii SHA ni pesa inalipwa na pesa za umma, lakini kampuni ambayo inaicontrol ni private company. Na hata tumeambiwa Auditor General's report imesema ya kwamba pesa ambazo zinalipwa hapa hazijulikani zinaenda wapi. So haya ndio mambo ambayo yanafanya sisi wengi ambao tunajali Kenya na tunataka tuwe na Kenya nzuri, tunasema lazima hii serikali ikuwe one term.
Tuliwaona
Si kwa ubaya na si ati tunamchukia, ni kwa sababu ameshindwa. Unajua Mwakideu, Kenya ni kama timu ya mpira ya soka. Tuko na wachezaji strikers, defenders. William Ruto ni baadhi ya strikers. Ameshindwa kufunga mabao. Unafanya nini? Unamtoa, unamweka mchezaji mwingine bana.
Tulimwona former CJ Maraga katika kikosi kile cha Linda Mwananchi kilichokwenda Kisii over the weekend.
kabisa
Kuna chochote kinanukia kati ya former CJ na Linda Mwananchi?
Kabisa, kuna mambo mazuri yananukia na mambo mazuri yanakuja. Unajua Mwakideu na Mwashumbe, Wakenya wale ambao wanataka kuona Kenya ikiwa nchi nzuri ambayo inamjali Mkenya, tumekubaliana ya kwamba shida yetu kubwa saa hii sio mtu mwingine bali ni William Ruto. Na tumekubaliana kwamba tukimtoa Ruto tu hivi pap, shida zetu zinakuwa resolved na 80%. 80% in this sense. Tukimtoa Ruto, Mambo ya abductions inaisha. Unajua yeye mwenyewe alishasema ya kwamba atasimamisha mambo ya abductions. So ikiwa unasema utasimamisha kitu inamaanisha unajua. Tukimtoa Ruto, mambo ya ufisadi inaisha 80%. Tukimtoa Ruto, mambo ya hii deni bandia ambayo tumewekewa Wakenya tunaisimamisha. Manake yeye kama rais anaweza isimamisha. Na unajua deni bandia tunalipa zaidi ya trilioni 2. Hapo ndio tutatoa pesa za masomo ya bure, hapo ndio tutatoa pesa ya masomo ya afya ya bure. So tukimtoa tu Ruto hii pap, 80% ya shida zetu zinakwisha.
Nani akiingia, mpango wenu na Maraga ni gani?
Umetaja sana.
Maraga anakubaliana na sisi ya kwamba hii serikali lazima ikuwe one term kwa sababu ya mambo ambayo nimezungumzia. Na ndio unaona inakuwa rahisi sana yeye kujiunga na sisi because sisi pia msimamo wetu ni ule ule. So Maraga anakuja, na hata Maraga akiwa rais sisi hatuna shida, manake huyo ni mzee ambaye ameonyesha track record yake. Akipewa uongozi atahakikisha Kenya imeenda katika direction ambayo Wakenya wengi wanataka.
Mshaanza kuzungumzia hilo?
Umetaja sana, umetaja sana. Umetaja sana.
Mazungumzo yanaendelea, watu ni wengi katika United Opposition. Akina Kalonzo tunazungumza nao, Matiang'i tunazungumza nao, Gachagua tunazungumza nao, akina Irungu Kang'ata wamekuja tunazungumza nao. So United Opposition, Martha Karua tunazungumza nao. Sisi wote ambao tunapinga Ruto tunasema one term, tunaendelea kuzungumza.
So kama mko katika mazungumzo ambayo umeyataja nao wote ambao umewataja kwa hivi sasa, na mnasema kwamba nyote kwa pamoja lengo lenu ni moja, na lengo ni kwamba ni kumsafirisha Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto, kumng'atua katika kiti chake cha urais pale vile, na nyinyi mchukue hicho kiti cha urais.
Naam, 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 kabisa, kwa upole mpaka nyumbani kabisa kabisa kabisa.
So unataka kutuambia kwa hivi sasa Titus, bado hamjapanga maswala ambayo Wakenya wanajiuliza maswali right now?
Naam, naam.
Bado hamjaamua ni nani mpeperushaji wa bendera ama ni nani mnahisi ya kwamba mnaweza kumpatia hiyo nafasi ya kupeperusha bendera? Maanake kuna 88 za hapa na pale ambazo ziko katika mitaani. Maybe you can clear the airwaves, ni kwamba tayari hata maybe mshaamua mpeperushaji bendera awe ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na naibu wake awe ni Mheshimiwa Sifuna.
Sisi katika Linda Mwananchi, vuguvugu ambalo mimi nipo ndani, kiongozi wetu ambaye atasimama urais ni Edwin Sifuna wa Kenya.
Ndio.
So hiyo tumeamua na imeisha hivyo.
Sikatai nyinyi katika vuguvugu la Linda Mwananchi kwamba ni Edwin Sifuna ndio mpeperushaji wa bendera, lakini upande huu mwingine pia kuko pia upande wa Wiper ambao pia wao presidential candidate wao ni Kalonzo na wengineo.
Naam. Kabisa. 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 Wanasema Kalonzo. Kabisa. Kabisa.
Lakini nyote kwa pamoja, kama mtafanya kazi kwa pamoja, haitakuwa sisi tumeamua, bali itakuwa ni muungano huu umeamua.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Je, muungano huu ukiamua kwamba kwa mfano hatakuwa ni Sifuna atakuwa flag bearer, atakuwa ni wengine katika wale ambao mwataja, wewe unaona maybe kuna hatari yoyote itakuwa iko sawa, ama wewe kama Titus uko na wasiwasi nayo labda?
Yes. Naam. Kabisa. Mimi sina wasiwasi. Unajua kitu ambacho kinatushikanisha sisi watu ambao tuko katika United Opposition ni moja.
Ndio.
Tumejua shida ya Wakenya ni serikali hii ambayo ipo sasa.
Ndio. Ndio.
Na ikiwa yeyote atataka kupeperusha bendera ya United Opposition, anakubaliana na sisi ya kwamba shida yetu kubwa ni hii serikali.
Ndio. Kwa hivyo haushikilii misimamo mikali, lazima kuwe Sifuna.
Kwanza kabisa. No.
Alright.
Unajua hata Sifuna mwenyewe amesema ya kwamba si lazima yeye awe. Kitu ambacho yeye anakipatia kipaumbele ni kwamba lazima tuwaokoe Wakenya.
Okay. Alright.
Amesema ikiwa hata atapoteza kiti chake cha useneta kwa minajili ya kuokoa Kenya, wacha iwe hivyo.
Okay. Do you like the ticket ya Kalonzo Musyoka na Sifuna according to you? What do you think about the ticket Kalonzo Sifuna?
Ni tiketi nzuri, lakini itakuwa bora zaidi ikiwa itakuwa ni tiketi ya Sifuna na Kalonzo.
All right, Sifuna flag bearer, Kalonzo deputy.
Naam. Deputy.
Maswali ni kama matatu hivi.
Kama matatu hivi. Kuna swali la Moses ambaye ametoka Kisumu, na Nakuru. Moses Simiyu anasema ikiwa Sifuna atasimama, atasimama kwa chama gani? Moses, usiwe na wasiwasi. Mwaka wa 2002 Kibaki alikuwa unveiled 3 months to the elections na chama kikawa kimetengenezwa na akaingia akashinda uchaguzi. Hivi sasa Sifuna is the darling of the people na vyama viko vingi ambavyo vinamtaka. So msiwe na wasiwasi kwa hili tangazo ambalo atafanya hivi karibuni. Hayo ndio baadhi ya masuala ambayo atakuwa akishughulikia. Lakini kitu ambacho Moses nataka kuashua, tutakuwa na chama Atasimama kama rais na tutaenda State House. Sherehe itaanza hapo State House 2027. Msiwe na wasiwasi. Kila mtu atakuja.
Chama gani? Kwa hivyo sio ODM.
ODM ni chungwa ambalo limeoza bana, limeoza, limeharibika na ni kama huko haturudi. Kile kitu ambacho tunafanya saa hii, tunaifanyia burial rites za mwisho. Hata mimi mwenyewe nimeserve katika ODM tribunal, disciplinary tribunal. Nimewekeza hapo kidogo, niko na kama mabati yangu mawili kwa hiyo nyumba. Ninaanza kuyachomoa, ninaenda nayo. So tunahama huko huko, msiwe na wasiwasi. Tutakuwa na chama chetu.
Mtakuwa nje na mkiitwa, mmeulizwa mkiitwa na rais kuongea?
Nadhani hilo ni swali ambalo sasa liliulizwa na Juma. Aliuliza maswali mawili.
Yes.
Tuwachungie Sifuna. Nataka kuhakikishia Juma, huyu Sifuna tunamchunga kama mayai.
Mkiitwa?
Vile analala, vile anatembea tunamchunga. Akianguka tunamwangalia makazi, kwa sababu huyo ndio rais na Wakenya wamesema huyo ndio rais wa 2027 na atapeleka Kenya mbele vile ambavyo anatakikana. Na tukirejelea ya kwamba swali la ikiwa rais anatuita, unajua sidhani na sijui mtu atakuita kivipi. Nyinyi wanaume wawili mnamtafuta msichana mmoja, mnamtongoza msichana mmoja, alafu mtu akuita akuambie umwachie, utamwachia vipi bwana? Utamwachiaje msichana na hata wewe pia unataka huo msichana?
Lakini wengine pengine opposition mnaweza kuwa.
So mambo ya kuitwa Mambo ya kuitwa na William Ruto, hiyo sahau kama titi la mama. Hata akituita hatuwezi kuenda, na hatuna haja na pesa, hatuna haja na hizo pesa zake. Hiyo ndio kitu tunataka kuwashua Wakenya. Hata atuite, atuandalie karamu kubwa hapo State House, atuitie pesa hata bilioni 10, hatuna haja. Manake tukishatengeneza serikali baada ya 2027, hizo pesa zote tutachukua tupatie Wakenya. So haina haraka bana.
Asante.
Naitwa Titus Makhanu, asante sana.
Asante sana Titus Makhanu.
Shukran kwa muda wako.